Yes, hizi ni infotainment kutoka hapa Red Pro Media. Mimi ni Tembo Felix Baito. Naomba nikusogezee story kumuhusu mwanamuziki Phina kutoka hapa nchini Tanzania, zamani kwa kifahamika kama Sarafina. Story zimekuwa nyingi sana kumuhusu yeye ndani ya wiki hii, na ni kwa sababu tu ameweza kuachana na management yake chini ya D Fighter ambaye alikuwa akifanya naye kazi kama meneja. Ni kuhusiana na taarifa ambayo aliweza kuiachia mwanamuziki Phina, ambapo aliweza kutoa taarifa kwa umma na kusema ya kwamba, naomba ninukuu barua hiyo. Anasema, naitwa Sarafina ila wengi mnanifahamu kama Phina. Naomba kutumia fursa hii kuwasilisha taarifa muhimu kwako ukiwa kama shabiki mpenzi wa muziki wa Phina na hata mdau kwenye tasnia ya muziki na sanaa kwa ujumla. Kwa takriban miaka mitatu ya mapambano hadi mafanikio katika muziki wangu, nimekuwa nikifanya kazi kwa upendo na ari ya aina yake na management chini ya Abubakari Mwambe maarufu kama D Fighter, ambaye alisimama katika nafasi ya meneja katika kuhakikisha tunafikia malengo kwenye safari ya muziki wangu. Lakini naomba kuchukua nafasi hii kutaarifu umma kuwa nimesitisha kufanya kazi na management hiyo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Natambua na kuthamini mchango wake kwenye muziki wangu na daima heshima yake itabaki kama ilivyo licha ya kuanza safari mpya. Namtakia kila la heri katika kazi na maisha kwa ujumla kuanzia sasa na siku zijazo. Tayari nina management mpya ambayo muda ukifika nitaiweka wazi. Ila kwa taarifa na maelekezo yoyote kuhusu kazi yoyote inayohusu brand ya Phina, naomba zipite kwenye mawasiliano yafuatayo. Ameweza kuyataja hapo mawasiliano yake. Naomba nitangulize shukrani zangu za dhati kwako shabiki mpenzi na mdau wa sanaa kwa kuwa kiungo muhimu katika safari na mafanikio yangu kisanaa. Ni maombi yangu kwako kuendelea kuwa supporter namba moja katika muziki wangu kama ambavyo umefanya siku zote. Shukrani na asante kwa muda wako. Wako mtiifu Phina. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika Phina dhidi ya meneja wake ama iliyokuwa management yake chini ya D Fighter. Mara tu baada ya andiko la mwanamuziki Phina la kuweza kuachana na management yake chini ya D Fighter, yametoka maandiko kibao, lakini pia moja kati ya andiko ambalo wengi pia wameweza kushangazwa nao ni kuhusiana na andiko la mtangazaji wa kituo cha redio Wasafi Diva the Boss, ambaye pia kupitia ukurasa wake Instagram aliweza kuandika kwamba hongera sana Phina, nilikwambia na nafurahia sana wewe kumove a new move. D Fighter mimi kanidhulumu hela za biashara milioni 3, lakini nimetumia sana ustaarabu sababu Aba Process aliniomba sana. Sasa utashine, maana watu wengi kawafanyia alivyonifanyia. Watu katika media walikuwa wanakubania sababu yake. Watu wana hasira naye sana, sijui kakumbwa na nini miaka hii miwili. Alafu my business was new yani. Da, kanikela sana, ila pesa makaratasi, Mungu analeta zingine inshallah. Hapa napambana kukaa upya katika mstari, have to work mara tatu kwa siku kufix watu design yake. Wapo kama watano walionitia hasara in my business. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiandika Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini nimepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya mameneja wa wasanii, na huyu si mwingine ni meneja wa Daddy Face, wanamuita Dionizi. Moja kati ya vitu ambavyo nimemuuliza ni kuhusiana na namna ambavyo vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea meneja na msanii wakaweza kukwaruzana na pengine kuachana, na nini ambacho pengine nakizungumza kwa wasanii ambao wanakuja, lakini pia kwa upande wa management, ili mwisho wa siku migongano kama hii isiwepo kwa wasanii pamoja na managers.
Kulinani sana kwamba mameneja wanaminya kwa sababu utambue kitu. Kwa mfano kama kunatokea mambo ya show, show hizi unapo meneja kama meneja unapopata show ukakaa ukasema kwamba hapa tunataka tufanye hiki, huwezi kuimprove moja kwa moja bila kumshirikisha msanii. Msanii atajua bwana, hapa kuna show na ratiba ziko hivi, unaonaje? Unaona kitu kama hicho inatokea. Kwa hiyo kwamba mtu umechukua meneja, umechukua pesa msanii, si mara nyingi sana hivyo vitu vinaweza vikatokea, lakini ninachokijua kitu kikubwa sana upande wa nidhamu kwa wasanii ndio huwaga unapelekea mambo mengi kuwa hivyo, na hao unaoona wanao nani, mfano kama Diamond wetu, kumbuka ameanzana na wakina Babu Tale miaka hiyo, lakini mpaka leo unaona anawaheshimu pamoja na kuwa amepata hela. Lakini wenzetu kuna wakati mwingine kidogo tu kidogo, kwa sababu wao wanasema, na kama meneja ndio siwezi kuongelea sana, lakini wanasema pata pesa tukujue tabia hivyo.
Yes, na hizo ni infotainment kutoka hapa Red Pro Media. Mimi ni Tembo Felix Baitu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Red Pro Media.